Vya sheria. Lakini katika mwendelezo huo huo wa kufanya misako ili mkoa wa Manyara uweze kuwa salama, mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tumeweza kufanikiwa kugundua kiwanda bubu cha kutengeneza pombe bandia ambazo huko hapa katika mkoa wa Manyara kimejikita katika mtaa wa Ngarenaro. Katika operesheni yetu tuliweza kupata hizi taarifa na hivyo tulifika hapo tukiwa na wadau wote, kwa maana ya wadau wa biashara ambao wanapenda maendeleo katika mkoa wa Manyara ili tuweze kujionea. Hivyo basi, mnamo tarehe 14 kama nilivyosema, majira ya mchana, jeshi la polisi mkoa wa Manyara liliweza kufika huko likiwa na kikosi chake maalum kinachoshughulikia kupambana na uhalifu pamoja na makosa mengine ya uhalifu ya jinai, ikiwa inaongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, na ndipo waliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Elimani Moses Shaw kwa jina maarufu Babu. Huyu ni Mchaga, miaka 34, ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Maisaka B mjini hapa Babati. Lakini vile vile mtu mwingine alikamatwa ni David Samuel Mzirai au majina mengine Paulo Matiko Chacha, ana umri wa miaka 50. Huyu ni Mpare na mfanyabiashara na mkazi wa Ngarenaro Babati. Mtu mwingine ni Abraham Athmani kwa jina lingine maarufu Duvundani, miaka 49. Huyu ni Mluguru na ni mfanyabiashara mkazi wa Manzese mkoani Dar es Salaam. Mwingine ni Herman Josephat Maria, huyu ana umri wa miaka 21, ni Mchaga na ni mkazi wa Moshi maili 6. Hao wote walikamatwa wakiwa na bidhaa bandia aina ya konyagi. Konyagi hizo zilikuwa katika katoni zenye ujazo wa mili 750, boksi 34. Lakini pia kulikuwa na nembo au stika za TRA zipatazo 1557, vizibo vya konyagi kubwa, chupa za konyagi kubwa, vizibo vipatavyo 570, ndoo kubwa maarufu jaba yenye iliyokuwa limejaa maji likiwa limewekwa hapo kwa ajili ya kuendelea na hizi shughuli za utengenezaji wa pombe haramu. Kitambaa kimoja cheupe chenye pamba kwa ajili ya kuchuja, pipa 9 za plastiki za rangi ya bluu za kuhifadhia malighafi yani spirit, na pipa moja likiwa na pombe bandia ya konyagi lita 70 na pipa moja tupu la wazi. Lakini vile vile kulikuwa na lebo za konyagi rola 4, chupa tupu za konyagi zenye ujazo wa mili 500, jaba mbili za rangi ya kijani, boksi tupu mpya za kufungashia konyagi zilikuwa zipatazo kama boksi 131, chupa tupu chafu ambazo zinaokotwa huko majalalani za kuhifadhia konyagi zenye mili 750 pia zilikuwepo pale. Lakini pia kulikuwa na rola moja la pamba kwa ajili ya kuchujia pombe hiyo bandia na gundi chupa moja na nusu chupa moja na nusu ikiwa hapo kwenye hicho kiwanda bubu katika eneo hilo la Ngarenaro lililoko mjini Babati, na ilikuwa katika nyumba inayomilikiwa na mtu mmoja anaitwa Mese Elasto Ulomi wa mjini Babati. Watuhumiwa wote hawa ni wapangaji katika nyumba hiyo. Kwa hiyo wote wamekamatwa, mahojiano yanaendelea na jeshi la polisi pamoja na